Ashraf Junior. Wewe ni ndo leo ndo wewe ndo Mfaransa, eh?
Leo ndo Mfaransa, lakini pia nilitoka kukuambia pale kwamba shemeji yako bwana jana aliniambia kwamba yeye anaamini hiyo mechi ni draw.
Yeah.
Yaani yeye anaamini kwamba hiyo mechi aliniambia kwamba hiyo mechi ni draw.
Alikuambia.
Nikamwambia mimi naamini Ufaransa anashinda. Akaniambia kama hiyo mechi Ufaransa anashinda, basi naomba uchague kitu ambacho mimi nitakununulia. Na hiyo mechi ikiwa draw kama ambavyo mimi nimekuambia, basi wewe itabidi unipatie chochote kitu kile. Kwa hiyo tumeingia mkataba. Ninavyokuambia hapa nimetoka kumtumia Desire Doue message nyingi sana. Anambia bwana mimi natarajia kupata chochote kitu. So leo sitolala leo.
Ah.
Na lengo mimi ni Ufaransa ashinde, kwa sababu nilichomwambia iko ni kitu ambacho cha harama sana.
Kizuri.
Na atawajibika kwa sababu ni mtu mwadilifu kama kamanda.
Okay. Asante sana Melina Said, asante sana unasema Friends uhakika Melina Said. Asante sana Christina Masenga, huyu ni shabiki mkubwa kabisa wa timu ya taifa ya Ureno. Lakini asante sana Beka, umesema tayari umeshafika hapa, huko vizuri kabisa. Anasema hizi timu kubwa zinachotufanyia hivi sasa katika awamu hii zinatushangaza ni Kimwaga JR. Lakini pia asante sana Roland Mcharo, anasema tayari ameshafika hapa vizuri kabisa, namwambia mwenzake Faustin Family usiishi kwa mazoea, mambo yanabadilika. Ayub Zuberi anasema yani mimi kama nitaenda na timu mpaka itakayochukua ubingwa ndio nitaanza kushabikia, ila kwa sasa nakula burudani na yeyote tu abondwe. Asante sana Wiz Willy, tayari umeshafika hapa. Asante sana Faustin Family, anasema Hispania na Belgium wanapaswa kulaumiwa. Lakini pia asante sana Shafi Juma, unasema big up, tupo pamoja sana. Lakini pia nikushukuru nani tena mwingine huyu hapa, nataka nisome message tatu hivi. Okay. Bana, mpo wengi sana. Jafet Steven pia asante sana, nimeona ujumbe wako. Lakini Mwenda Patrick tayari ameshafika hapa na wengine wengi. Bana kamanda, kuna kitu
Wakati Juma anaondoka hapa, ulikuwa unazungumzia kwamba mechi hazina hela. Mimi nikakwambia hapana, sio kweli. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ujilaumu. Yaani kama wale mashabiki ambao wanakwambia bwana hamna wachezaji, hapana, wachezaji wapo, ni wewe tunaona scouting yako.
Kufanya machaguo sahihi.
Yes kabisa.
Wewe huwezi kutumia milioni 50 ukamsajili Ugarte wakati kuna bwana mdogo Ayubu alikuwa kwenye ligi hiyo hiyo Lille pale anaubonda, wewe ukaenda kuchoma hela kwa Ugarte afu unakuja kutuambia wachezaji hakuna.
Hamna wachezaji.
Hata udogo akija Manchester akifanya vibaya mtamkataa.
Mimi nataka nikupe taswira ya hizi mechi kwa sababu mpaka sasa hivi Richi zimechezwa mechi 16 za kombe la dunia.
Ndio.
Sawa. Katika mechi hizo 16 ni mechi tatu peke yake ambazo zimeshuhudia goli moja au pungufu ya goli moja.
Mechi tatu peke yake.
Ivory Coast dhidi ya Ecuador 1-0.
0-0.
Scotland dhidi ya Haiti 1-0. Cabo Verde na La Furia Roja 2-0 Hispania.
Ni Hispania.
Mechi zingine 13 zimekuwa na zaidi ya goli moja.
Over 1.
Kwa hiyo wewe kazi yako ilikuwa ni kuteua mechi kwa usahihi. Hilo moja. Pili, katika mechi hizo 16 Richi, mechi 13 zimekuja na matokeo ya both teams to score.
Okay.
Sawa.
Nakuelewa.
Pattern nyingine ambayo nakupa. Unajua watu wamekariri kwamba wakiwa wanawekeza kwenye matokeo tu, lakini pia kuna matukio. Kwa mfano, mechi karibu zote, yani asilimia 97 ya hizi mechi nilizo 16, kipindi cha kwanza kuna less than 1.5 booking, yani kadi za njano pungufu ya moja.
Yes. Zaidi ya chini ya
Kwenye hizi mechi yamefungwa jumla ya mabao 40 na kabla ya mechi ya Uruguay
Saudi Arabia.
na Saudia yalikuwa yamefungwa jumla ya magoli 40.
Tuanze count kuanzia mechi sasa Saudia pale.
Sawa. Katika hizo mechi asilimia zaidi ya 50 ya magoli yanafungwa kwenye kipindi cha pili.
1-1.
Sawa. Kwenye mechi nyingi kati ya hizi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi, mechi nyingi zina kona pungufu ya kona 10.
Yaani azidi, haifiki kona ya 10 na kuendelea, inafika 10.
Yani mechi chache sana kona zinazidi 10. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wewe kama ukikariri tu kwamba bana, and of course kuna Sometimes kuna anomalies.
Lakini mabao yanafungwa mengi.
Kwa mfano kama ile Spain na Cape Verde ni anomaly, yani sio kitu cha kawaida ambacho unaweza ukaguarantee kwamba kinaweza kutokea kila siku. Au 1-0 ya Scotland na Haiti.
Yes.
Haitokuwa inatokea kila siku. Lakini hizi mechi zingine ukiziangalia kuna pattern nzuri kabisa imejichora. South Korea na Czech, both teams to score, Canada Bosnia, both teams to score, Marekani Paraguay, Qatar Switzerland, Brazil Morocco, Germany na Curacao, Netherlands Japan, Sweden Tunisia, Belgium Egypt, Saudi Arabia Uruguay, Iran New Zealand.
Japan.
Kwa hiyo wewe ukituliza akili yako, hizi mechi kuna kitu unaweza ukakipata. Mimi sikubaliani na kile ulichokisema kwamba hizi mechi hazina hela.
Si nimesema tu kwa jana kamanda.
Kwa kamanda kwa hiyo tathmini
Kamanda, mimi unajua tabia moja ya Mhindi ni kwamba hataki ushinde mechi, ushinde mkeka mfululizo.
Ni kweli.
Inawezekana.
Na hicho ndio kitu ambacho nime experience jana, kwa sababu haiwezekani wote kwa pamoja tukikutana na hii dhahma.
na juzi kuna siku nilipata ruzuku wewe.
Lakini pesa kiukweli World Cup ipo, eh?
Yeah.
Kuna siku nilipata ruzuku nilikuona.
Yaani unaona Richie, kimetokea jana, unajua mi treni langu limekufa jana kwenye mechi ya Spain.
Urusi kunapata.
Lakini kuna mabrother Taivina, yeye treni lake la odds F3 bado linapumua. Mechi ya Spain alicheza kona ya kwanza ipigwe na mguu wa kulia.
Sasa option hizo haziko kila sehemu.
Sasa hebu nisikilizeni bana.
Sawa.
Yaani
Kwenye betting wakati wengine wanatumia uchawi.
Lakini pia sasa huo ni ushirikina sasa.
si
Sasa
Yaani sasa hiyo
option zipo.
Yaani hiyo kamari sana.
hivi inawezekanaje? Yaani unajua kuna vitu vizuri.
Yaani unaona katika vitu ambavyo pia mimi mwenyewe vimenishangaza.
Yaani huko ndio kujiamulia mambo sasa.
Yaani akaona Spain ashindi wala hasara, akasema eti kona jamani, mguu wa
Mechi
Tena so yani sio tu kona
kulia.
ipigwe na mguu wa kulia.
Ya kwanza.
ubetiji gani?
Kona ya kwanza.
Kwanza
Kwanza mtu kama siwezi kushindana naye.
mechi ya Spain, mimi mwenyewe pia najilaumu sana kwa nini nilibeti kwa kukariri nikampa Spain magoli mengi. Kwa sababu hii mechi, moja ya vitu vya uhakika kabisa vilikuwa kwamba Spain watakuwa na idadi kubwa ya kona, kwa sababu lazima, yani ukiona mechi man of the match kama goalkeeper kuna kona nyingi sana, au ukiona mechi kuna mismatch kama ya Spain na Cape Verde, lazima kona zitakuwa nyingi kwa sababu wale jamaa si wamepaki basi.
Ndio.
Yeah.
Lakini hiyo kwamba kona ya kwanza ipigwe na mguu.
Yes. Na option anazozicheza mimi kidogo zimenishangaza. Kuna option moja amecheza goalkeeper wa Cape Verde asiwe na touches zinazofika 40. Touches zisizidi 40.
Sasa hiyo ni rahisi. Kwa mfano mtu kama wewe ni mtu wa mpira sana, hiyo option labda iwepo. Maana unajua option hizo haziko kwenye kila kampuni. Kila mtu anabeti kwenye kampuni
Yeah.
Unajua kuna watu walikuwa
tofauti.
Anayoiamini anaipenda.
mnafikiria, mimi nafikiria mnavyobeti.
Sasa technically speaking, ukiangalia mechi kama hiyo, Cape Verde wale si watakuwa hawana mpira sana.
Yes.
Kwa hiyo obviously kugusa mpira kwa mguu maana yake kumrudishia kipa, hizo scenario haziwezi kuwa nyingi.
Mimi naomba kuna mtu anaitwa Wizwili anasema Taivina ni mwanaye, anampaka kodi kila siku.
Ni rahisi kuwaza hivyo.
Mimi Wizwili unaponicheki DM alafu na mimi unipe pia kodi za leo. Kiufupi nimekuwa inspired.
Ni hatari. Ni hatari.
Nimekuwa inspired sana.
My brother Vina ni mtu mbadi sana.
Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe kamanda. I think Spain ni kama walienda wakiwa wanaamini hii mechi watashinda by any means. Ndio maana hata angalia kikosi cha mwalimu Luis de la Fuente. Haiwezekani unaanza na wachezaji wawili kwenye flanks ambao sio mawinga halisi. Na unajua kabisa kuna mawinga wangu wawili bora kabisa ambao wamefanya vizuri kwenye ligi na walifanya vizuri kwenye Euro Nations League pia wamefanya vizuri. Lakini ameanza na wachezaji namna hii akiamini kwamba baadaye nitafanya mabadiliko waingia hao mawinga na watanisaidia kupata matokeo. Lakini utofauti ni kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea. Mechi ikimalizika kwa sare 0-0. Sijui kama niko sahihi, lakini kwa mtazamo wako mechi ulivyoona kikosi cha mwalimu Luis de la Fuente, uliamini kabisa kwamba hii timu inaenda kutafuta pointi tatu za kwanza kabisa kwenye World Cup msimu huu?
Nadhani kwanza kabisa nakubaliana na wewe kwamba alifanyaje, ali wa underestimate wapinzani. Sometimes ni rahisi, lakini pia tunajiuliza kwamba je, as a coach, De La Fuente kama kocha wa Hispania anayo hiyo license ama anayo hiyo audacity ya kuwa underestimate Cape Verde? I think unapokuwa kwenye position kama ya kwake ni rahisi kuwa underestimate kwa sababu Spain ni mabingwa wa Ulaya
Nafasi ya pili kwenye ranking ya dunia.
na kutoa ubingwa wa Ulaya, they played and won against better teams, way better teams kuliko Cape Verde. Sawa. Sasa hii lineup kwa mfano unayoisema hii ya kucheza bila mawinga ama wide players, Ndio kitu ambacho alikifanya pia kwenye mchezo wake wa mwisho wa kirafiki dhidi ya Peru. Alikwenda na lineup kama hivyo unavyomuona, Pedri na Fabian Ruiz pembeni na Lamine Yamal kuonekana wala Nico kuonekana. Nadhani Lamine Yamal amekuwa na issues za fitness na injuries ambazo ndio zina mlimit. Kwa hiyo De La Fuente alihisi kwamba wanaweza kushinda dhidi ya Cape Verde without kumstress Lamine Yamal. Lamine Yamal atahitajika kwenye later stages za mashindano. Usisahau kwamba hii ni World Cup ambayo ina raundi moja ya ziada. Manake tumezoea kuna hatua ya makundi alafu round of 16.
Yes.
Lakini this time around kuna hatua ya makundi alafu round of 32.
Na 32 bora.
Sasa unaweza uka afford kuangusha alama, na Spain wamewahi kuwa sehemu kama hii. Kwa wale ambao wanakumbuka mwaka 2010 Spain walianza World Cup kwa kipigo mbele ya Switzerland. Baada ya hapo wakafix defense yao, wakawa wanashinda moja bila moja bila mpaka wanabeba kombe. Kwa hiyo sio matokeo mabaya, na pia we all know ni matokeo ambayo yamekujaje. Unajua, kwa mfano unapokuwa kocha Richi, kuna mechi unaweza usishinde, lakini ulifanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika ili timu ishinde. Kwa hiyo you are relaxed kwamba bana, kwenye hii mechi nikifanya hivi hivi siku nyingine nitashinda. Umeelewa? Hasa katika mazingira kama haya Cape Verde kwamba goalkeeper anakuwa man of the match, timu inacheza ultra defensive, lakini kuna unity kwenye timu yao kiasi kwamba it becomes very difficult to break them down kwa jinsi ambavyo wanajitolea. Na mimi sitaki kuamini kwamba ni sababu ya aina ya kikosi kilichopangwa ndio maana Spain wakapata yale matokeo, kwa sababu every other indicator ya mchezo inaonyesha walitakiwa washinde ule mchezo.
Kabisa.
Ukiangalia XG, very high XG ya 2.10, huo ni wastani wa, yani umetengeneza nafasi za kutosha kufunga angalau magoli matatu. Sawa. Hawakuwa under any threat ya kupoteza ule mchezo kwa sababu wapinzani Cape Verde walikuwa na shot on target moja, walitengeneza big chance moja, walikuwa na total shots 6 compared to 27 za Hispania, walikuwa na XG ya 0.20. Kwa hiyo hawakufanya chochote cha kuwatisha Hispania.
Kwa mtu asiyejua XG, kamanda, hebu muelekeze hapo ni nini?
It would have been XG ni takwimu ambayo inatokana na nafasi ulizozitengeneza ambazo ulikaribia kufunga.
Matarajio ya kufunga.
Expected goals manake.
Yani ile nafasi kwa mfano huko 1v1 na goalkeeper.
Kwa mfano ile ya
Mara 7 kati ya 10 ile ni nafasi ambayo mchezaji wa kawaida anaweza kufunga.
mfano mtu ambaye
Mara tatu hizi ndio zinakuwa anomaly, kitu ambacho sio cha kawaida.
mfano ni ile header ya Marc Cucurella kwenda kwa Ferran Torres ambayo iligonga chuma.
Yeah, nafasi kama hiyo. Kwa hiyo Wahispania hawana sababu yoyote ya kuwa alarmed kwa sababu katika kundi lao, kwenye hili kundi walilopo kwenye kombe la dunia,
Wako na Uruguay, Saudi Arabia, bila kumsahau Cape Verde.
yes, hizi ni mechi, yani hakuna mechi ambayo hapa inaweza ikawasumbua. Even though tukiangalia pia upande wa pili, Hispania toka wametoa ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2010, michuano mechi zao zilizokuja since 2010 wameshinda mechi tatu peke yake. Hawaja perform vizuri kwenye World Cup ngapi? Tatu. Ni tatu au nne?
2014, 18, 22.
2014, 18 na 22, tatu. Kwa hiyo kuna sababu kidogo ya kuogopa kwa sababu kuna Uruguay ambao wanao uwezo wa kudefend kama Cape Verde, lakini sasa kwenye mashindano kama haya ya kombe la dunia unahitaji kushinda mechi moja tu, and I believe Hispania are more than capable ya kushinda mechi angalau moja kwenye hizi mechi mbili zilizobaki. Kwa hiyo let's hope kwamba Lamine Yamal atakuwa fiti mbele ya safari huko na bado Hispania wanabaki kama moja ya contenders.
Kwa nini umesema Lamine Yamal atakuwa fit? Maana yake ni mchezaji ambaye unaamini ndo anaenda kuibeba Spain.
Of course, for ili Hispania wafanye vizuri, kila kitu lazima kipitie kwa Lamine Yamal.
Anahitajika yani
Na unajua kwa bahati mbaya Spain watu wanawazungumza kwa heshima kubwa sana kwa kuzingatia zaidi historia kuliko kinachoendelea sasa hivi.
Starman wa timu.
Make no mistake kwamba wana timu bora, lakini hii timu sio scary kama ile Spain ya kuanzia mwaka 2008 mpaka 2012
12. Lakini kamanda, nahisi wanazungumzia pia Spain kutokana na bounce back yao kuchukua Euro 2024.
ambayo kama tukiwa wa kweli hawakuichukua kwa kudominate.
Yeah, lakini
Maanake unajua kushinda ni kushinda, lakini pia tunaangalia kwamba mlishindaje ili tuweze kujadili na kumake the right conclusion kwamba je, huu ushindi, is it sustainable? Can you repeat ushindi wa namna hii?
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiwaangalia Spain hata kwenye ule mchezo tu wa finali, Sawa? They didn't dominate, lakini ukirudi kwa mfano kwenye World Cup ya 2010, Spain walikuwa na midfield bora, walikuwa na maforward ambao wanafunga. Kwa hiyo na kikubwa walikuwa bora sana kwenye eneo la ulinzi.
Okay, sawa sawa kamanda. Josimar Dias Vozinha ni goalkeeper wa timu ya Cape Verde.
Yeah.
Save 7 katika mchezo ule wa jana. Na nafikiri sasa hapa ndo tunazungumza kwamba nimeona Gabriel Agbonlahor jana alipa nafasi Spain ya kushinda. Mchezaji wa zamani wa Aston Villa huyu alipa nafasi Spain nafasi ya kushinda mabao 7.
Yeah.
Na huyu jamaa amezuia mabao 7. Kutoka followers 50,000 sijui mpaka followers milioni 5 sijui kuelekea milioni 6 hivi sasa.
5 na yeah.
Nafikiri ni kutokana na kile ambacho kifanya jana uwanjani.
Yes.
Lakini hebu tuzungumzie performance ya goalkeeper huyu mwenye umri wa miaka 40.
Richie ni performance bora sana. Unajua ameingia kwenye orodha ya wachezaji wanne ambao wamefanikiwa kuwa na saves zaidi ya 7 kwenye mechi moja ya World Cup. Na tunazungumza huyu ana miaka 40. Ya, ni umri ambao kila mtu alikuwa anaamini ni mechi itaenda kulalia kwa upande wa ndugu zetu Cape Verde. Na ndo anakuwa goalkeeper pekee pia kufanya save nyingi zaidi ndani ya 18. Amefanya save 6 kwenye save 7.
Wow.
6 amefanya ndani ya box, moja ndo ilikuwa nje. Kwa hiyo inaonyesha bado ni goalkeeper ambaye jana alikuwa amefanya
Kwani unaweza kufanya save nje ya box? Au unaweza kufanya save nje ya box?
Yani mashuti yaliyopigwa ndani ya box ni 6.
Hapo sawa nimekuelewa. Nimeogopa kidogo.
Na moja ndo lilipigwa nje ya box.
Nje ya box.
Kwa hiyo save 6 zilikuwa ni ndani, moja mpira ulikuwa umetoka nje ya 18. Kwa hiyo ukiangalia ni goalkeeper amekuwa wa peke yake kwenye tournament za World Cup. Kwa hiyo hii inakupa tafsiri kwamba mechi ya jana kwa kila namna walikuwa wanataka kuionyesha dunia tu kwamba kila kitu kinawezekana, na ndio maana ukiangalia performance ya baadhi ya wachezaji ilikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Yes, kudefend dhidi ya Spain sio jambo rahisi kwa sababu muda wote utakuwa kwenye pressure, lakini wao wameweza kuihandle hiyo pressure na kumaliza mechi yao 0-0. Kwangu mimi nasubiri kuona baada ya hii World Cup ni nini kinatokea kwenye maisha yake ya mpira. Je, ndo ataenda kutundika daluga au kuna namna mazingira yanaweza kuwa mazuri, kwa sababu 40 years kwa goalkeeper inaweza sio changamoto sana, anaweza akacheza mwaka mmoja, miaka miwili.
Yeah, kabisa. Anaweza kucheza vizuri sana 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 sana.
Yeah.
Yes, kwa hiyo Spain bana walipata hiyo sare ya 0-0 dhidi ya Cape Verde, lakini ilikuwa ni mechi nzuri kiukweli. Spain walicheza vizuri, lakini bahati mbaya haikuwa riziki kama jinsi ambavyo wanasemaga, eh? Yeah. Sasa mechi iliyofuata
Richi, kabla hujaondoka, unajua kilichonichekesha ndugu yako bana, Oyarzabal, dakika 30 bila kugusa mpira kaka.
Nani? Oyarzabal kipindi cha kwanza
Dakika 30 bila kuugusa mpira. Na tukumbuke Spain ndio wanao dominate hiyo mechi.
alichekesha sana.
Ni hatari.
Ulikuwa unaondoka Rich, eh? Mimi nafikiri kocha jana alijipiga risasi mwenyewe kwa mguu wake mwenyewe.
Kwa mguu wake.
Yaani alijipiga, I mean alijipiga risasi
Risasi unashuti kwa mguu.
Alipiga mguu wake mwenyewe.
mguuni, kwa sababu anataka kukimbia. Tunafahamu ukicheza na timu ambazo zinazuia kwenye low block au mid block, within 15 minutes unakuwa ushajua tayari kwamba hii timu haiwezi kupishana na mimi. Umetoka kuzungumza kitu kizuri sana kwamba alienda na option ya wachezaji viungo wawili akawachezesha pembeni. Kuna kitu na miss kutoka kwao.
Mmoja ni mshambuliaji, mmoja kiungo.
Yes. Sasa mimi kwa haraka haraka nafikiri jana hata kwenye group ile nilikuwa naandika kwamba nilikuwa nahitaji kumuona Lamine. Nafahamu kwamba katoka injury, si ndio? Bado hajawa fit enough, lakini kama yuko bench maana yake huyo mtu possibility ya kucheza yuko nayo. Upande mmoja mweke Lamine, upande mmoja mweke Nico Williams. Hawa watu wana uwezo wa kutoka pembeni na kuingia ndani. Timu ikiwa inazuia hivi, umeona ilifikia moment wana attempt kushoot from the distance. Mimi ukiniambia mchezaji hatari jana kwa zile dakika zote zile, nitakwambia Marc Cucurella alikuwa hatari sana kwenye ule upande. Mashambulizi wewe nenda yani mashambulizi mengi alikuwa anatoka upande wake.
Nakumbuka
Kwa sababu gani? Yeye most of the time alikuwa ana operate kama winga kuliko hata yule winga ambaye alikuwa anacheza kwenye ule upande wake. Anaenda pembeni, anaingia ndani, anamwaga cross. Hizo save nyingi ambazo amezifanya ni yeye ndio alikuwa anasababisha hatari. Kwa hiyo nilikuwa natarajia pia kuona baada ya kuona kwamba Cape Verde wamepaki basi, hawataki kabisa kupishana nao, at least uwe na wachezaji ambao wanaweza kutengeneza chance kwa uwezo wao wewe wenyewe kutokea pembeni.
Belgium dhidi ya Egypt ni mechi nyingine ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na ni mechi nyingine ambayo pia imewachania watu mikeka.
Yeah.
Aliwaua sana ndugu yangu.
Nafasi ya 9 katika ranki ya FIFA dhidi ya nafasi ya 29 ambao ni Misri. Mohamed Hani akijifunga baada ya ujio wa Romelu Lukaku, lakini goli la mapema lilifungwa na Emam Ashour. Tuzungumzie pasi ambayo alipiga Mohamed Salah kwa Emam Ashour.
Pasi imepigwa na mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye nchi ya Misri, Mo Salah.
Mohamed Aboutrika umemtoa.
Kaka, Mo Salah mtu mwingine kaka.
Egyptian King.
Yani legacy ambayo ameitengeneza fantastic kaka.
Pasi uliona lakini.
Pasi niliona kwa sababu nilikuwa naangalia mpira kaka.
Aliipigaje ile?
Yani nielezea alivyoipiga.
Yani kwa sababu alikuwa na options. Ile pasi watu wanaweza kuiona ni ya kawaida, lakini mpaka kupiga pasi inafika pale na mchezaji anaamua kushoot. Licha kwamba goli nalo ni zuri kwa sababu ni distance kidogo, lakini Salah ambaye tunamchukulia ameisha, jana kuna maamuzi alikuwa anayafanya unasema yes, angalau ana show up kwenye national team.
Sasa ndo ukubwa huo, maturity hiyo na experience. Wachezaji wakubwa wote hawatakiwi kutabirika. Ukiona wewe unatabirika, wewe ni mchezaji mdogo. Kama mtangazaji tu. Yaani wewe kila siku intro zako zile zile kila siku. Sijui unanielewa? Yaani mfikirishe opponent ambaye anakuja kukabiliana na wewe. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo wakati wewe unaona kwamba alikuwa na option ya kupeleka upande mwingine, let's say kushoto au kulia. Yeye aliona sehemu ambayo sisi mimi na wewe hatujaona. Mimi nilistuka kwenye kiti pale, hii pasi imepigwaje hii? Sijui unanielewa? Lakini pia unasifia uwezo wa Imam Ashour, uwezo wa kwenda kushambulia ile space na kwenda kukutana na huo mpira nzeni akaenda kupiga.
Yes sir.
Kuna wachezaji daraja lao ni kubwa. Kuna kumchoka mtu kwa sababu unamwangalia kila siku na kuna vitu standard ameweka unatamani kuiona kila kukicha. Sasa wachezaji kama hawa ndio maana hata kama wameshuka kiwango kwa wewe unavyoona, makocha wanawapenda kwa sababu wanajua kuna moment moja tu. Inawezekana jana Salah asicheze vile ambavyo ulikuwa unatarajia kwa dakika zote, lakini kuna moment moja tu amekuonyesha kwamba yeye ni Mohamed Salah.
Goli la Imam Ashour Evans.
Yeah.
Unamfunga moja kati ya magolikipa bora duniani, Thibaut Courtois.
Yeah.
Haimaanishi kwamba afungwi, lakini tuzungumzie jinsi ambavyo amefunga goli lile, distance iliyokuwepo na confidence ambayo ilimtuma kumwambia bana shoot.
Naamini ni moja kati ya magoli mazuri kwa sababu unajua maamuzi aliyofanya Emam Ashour sio kila mchezaji anaweza kufanya. Tumeshuhudia Belgium wao, kuna watu wamepata nafasi kwenye mazingira haya, wanataka kupaka rangi, watu wamekuja wameclear. Lakini yeye aliona kuna kila sababu ya mimi kuattempt kwenye majaribio ambayo ukijaribu kuyafanya inawezekana moja likawa lina matokeo chanya, na yeye kwake limekuwa na matokeo chanya. Kumfunga goalkeeper kama Thibaut Courtois kwake yeye ni kitu kizuri, kwa sababu unajua kumekuwa kuna ile picha kwamba nimewahi kucheza na timu fulani na nimefanikiwa kufunga dhidi ya goalkeeper bora. Kwangu mimi Thibaut Courtois ndo goalkeeper bora duniani kwa sasa. Kwa upande wangu mimi.
Kwa maana kwamba ni muda mrefu sasa tangu usemege jamani ni kipa bora duniani.
Yes, kwa sababu Richie amekuwa anafanya vitu kwenye ubora mkubwa. Yaani kuna baadhi ya nyakati unajaribu kuwaza tu huna Thibaut Courtois, una goalkeeper wako tia maji tia maji. Kuna mechi unaona kabisa watu wana deserve kufungwa goli 5, wanafungwa goli 2. Kwenye mechi anaondoka ana save 6, ana save 5, na ni tunasema ni save ambazo itokee mistake hili ni goli. Kwa hiyo kwangu mimi ni goalkeeper bora duniani kwa sasa. Kwa hiyo jana kwa Imam Ashour naamini maamuzi ndio amekuja kuweka ule utofauti uliokuwa kwenye mechi. Mtu mwingine pale angeopt kuangalia upande wa kulia kuna nani, nipige pasi, upande wa kushoto kuna mtu ame overlap, niweke mpira pembeni ipigwe cross, lakini ameona njia sahihi ni mimi kupiga, na angekuwa ni mtu mwingine angehitaji kupiga kukev, lakini ameamua ngoja nipige shuti, kitakachotokea na kiwe. Mwisho wa siku mpira umeenda kambani. Tunahesabu kwenye top scorers wa World Cup msimu huu jina la Imam Ashour liko pale.
Okay, so Belgium imetoa sare. Ni matarajio ambayo ulikuwa nayo?
Hapana, ni sio muongo.
Ulimpa nafasi Belgium?
Yes, nilimpa nafasi Belgium. Hata jana pia kwenye kipindi nilikuwa naamini nampa nafasi, ingawa nilikuwa natarajia huo ushindani kutoka kwao. Jana nikiwa na Evans hapa aliwaua vibaya mno. Nikawa namwambia hivi Egypt ukikompare na Cape Verde ambao wameenda kutushangaza kwenye World Cup kuwazuia Hispania, wepi ni bora? Akaniambia ni Egypt, si ndio? Nikamwambia lakini sasa kama hao wameweza kumaintain, huoni kama hata hawa mentality pia inaweza ikabadilika kwamba tunacheza na Belgium tunaweza kwenda kukabiliana nao pengine tukawazuia? Akaniambia historia na akataa. Sasa lakini jana tumeona namna ambavyo reaction ya Egypt imeshangaza watu wengi sana. Yaani haikuwa kinyonge. Unajua Egypt hawakupaki basi.
Kabisa.
Yani unanielewa Rich, kwamba njoo mimi nakuja, njoo mimi nakuja, tuone nani.
Walicheza kipindi cha kwanza, wamecheza vizuri sana.
Na kuna nafasi, umeona kile kipindi cha kwanza Rich, kuna nafasi nyingi tu. Marmoush alipata nafasi, wewe mwenyewe Mamushi alipata nafasi. Inawezekana ungeweza kumaliza game kipindi cha kwanza.
Yeah, kabisa. Mechi nyingine ni mechi kati ya Saudi Arabia dhidi ya timu ya Uruguay. Hii mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1 pia. Nayo ilikuwa ni mechi kali sana. Mabao yakifungwa na Abdullah Al-Amri, lakini Maxi Araujo akifunga upande wa timu ya Uruguay. Mechi nyingine sasa ambayo imepigwa leo alfajiri ni mechi kati ya Iran dhidi ya New Zealand. Unajua kitu ambacho kimenishangaza ni jinsi ambavyo Iran walikuwa na mashabiki wengi katika mchezo.
Lazima. Yaani kuna vitu vinatokeaga tu, ni ndo nakwambia.
Kwa sababu wale hawajaruhusiwa kuingiza mashabiki. Lakini walivyokuwa wakifunga kwanza kule kule kwenye mashabiki kule, bendera za Iran zilikuwa nyingi sana. Ukiangalia watu ethnicity sio watu wa Iran ya. Wapo ambao wana asili ya Iran kwa sababu wengine wamechukua uraia wa mataifa kama Marekani, lakini Iran bana alikuwa na mashabiki wengi sana. Japokuwa ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli ni nzuri. New Zealand anafunga bao linarudishwa, anafunga tena bao linarudishwa. Mechi inamalizika kwa sare ya bao 2-2. Iran nao, Ashraf, sio timu ya kawaida bana. Watu wajipange pia kwa Iran.
Yani
Usipojiangalia vizuri.
hivi kama umefuatilia vizuri timu ambazo zinaaminika kuwa ni underdog, ushagundua kwamba zinacheza kitimu sana.
Hii tournament ni tournament ambayo imenionyesha
Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Yes, angalia timu za Europe jinsi zinavyosumbuliwa. Korea Kusini imeshinda mbele ya Czech Republic. Uholanzi wametoa sare ya bao 2-2 na Uholanzi jana na Japan, lakini pia jana tumeona sare ya 1-1 Belgium dhidi ya timu ya taifa ya Afrika ya Misri. Sijui umeelewa. Timu nyingi sana za Europe zimekaziwa. Spain pia dhidi ya Cape Verde. Lakini pia mataifa ya Amerika Kusini nayo yanasumbuliwa. Saudi Arabia wamesumbuliwa, Paraguay wamefungwa na Marekani, Brazil wametoa sare na Morocco. Kwa hiyo ni tournament sio ya kuchukulia kawaida kabisa. Sasa leo bwana, ndio leo Ufaransa dhidi ya Senegal. Mtu mmoja mwenye maarifa mengi sana huko mtaani akaniambia, Richi, leo ni siku ambayo Waafrika wanacheza pamoja, na kuna taifa moja lina wachezaji wengi wa Kiafrika wameamua kuwapa uraia mataifa, wamewapa uraia wa Faransa.
Wamewapa uraia wa Ufaransa kivipi?
Timu ya taifa ya France ina wachezaji wengi wa Kiafrika ambapo ndani yake ndo kuna Wafaransa wachache wa asili.
Ambao baba
Kwa hiyo Wafaransa wameomba uraia wa kuitumikia timu hiyo ya Afrika ambayo inajiita Ufaransa.
asi wazazi wao waliendaga huko wakazaliwa huko huko.
Ni mtu mmoja tu mwenye hekima aliniambia hicho kitu. Nikamuuliza, wewe hekima umetoa wapi watu wakakulebo hivyo? Akasema inaonekana watu wana wasiwasi sana, lakini ukweli ndio huo. Lakini Wafaransa wengi wanacheza Ufaransa na kuna Wafaransa wengi ambao wanacheza Senegal. Kuna Wasenegal wengi wanacheza Ufaransa, afu kuna Wasenegal wengi wanacheza Senegal.
Yes.
Changanya kidogo kidogo na Waarabu akina Rayan Cherki hapo, utapata majibu. Lakini leo ndio leo Evans.
Inapigwa mbungi.
Ni mechi ambayo kila mtu anasema hii mechi ni ngumu.
Ni mechi ngumu, yes. Lakini kuna nyakati ubora ndo unaweza kuja kuamua. Tunazungumza moja kati ya timu ambayo mimi binafsi naihofia kwenye eneo la ushambuliaji ni Wafaransa.
Wako pale wako vizuri.
Katika watu na wahofia kwenye eneo la ushambuliaji ni Wafaransa. Huenda wakatengeneza top scorer pia msimu huu.
Dembele, Mbappe wapo hapo,
Yes, Olise.
Olise, Bizadwe.
Olise. Usimtaje tena kijana wako yule.
Ni ngumu, yani hapo bado kuna Barcola. Yes, watu wa mrate huko,
Yes, yupo.
Jean Philippe Mateta.
F.
JPM yuko pale, Wonder Kid.
Evitola mmemtaja?
Huyo naye sio kuchukulia kawaida eh?
Ni taifa ambalo kwenye eneo la ushambuliaji wale jamaa wako vizuri sana. Naamini leo itapelekwa pumzi ya moto kwa Senegal. Lakini kitu ambacho Wafaransa wanatakiwa kukumbuka, eneo lao la ulinzi lina changamoto.
Saliba?
Na nafikiri ni kujitakia kwenye hilo eneo kwa sababu I think kuna proper structure ikitengenezwa hapo watacheza vizuri, watakuwa wana safu bora ya ulinzi.
Na Konate.
Mfano mimi ngekuta ni kocha wa Ufaransa sasa.
Yes, wewe ndo the champs sasa.
Mafullback tunajua wako wengi bora pale, achana kina Malo Gusto, sijui kina Hernandez.
Wako wengi sana.
Lakini pale katikati pale mimi bana Evans, weka Dayot Upamecano, weka na Saliba.
Mimi mwenyewe si opti sana kuondoka na aibu.
Proper defensive line.
Ha?
Ibu, to me, Ibu angesubiri ni Dayot Upamecano.
Yes. No. Ibrahima Konate, no.
Upamecano
Upa yeye.
Yes.
Angalia Upa.
ambaye anacheza na Jonathan Tah.
Upamecano huyo unamjua wewe na
Yes.
Okay.
Willow.
Unajua Upamecano yes ana makosa yake, lakini watu ni kama wanayasababishaga yaonekane makubwa sana.
Lakini
Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kwanza passing yake ni proper.
hiyo nakubaliana na wewe.
Yes. Lakini pia hata ulinzi wake pia ni proper kwa asilimia zaidi ya 70.
Lakini pia Upamecano ni mtu ambaye anapenda sana kufanya movement. Sawa?
Kwa sababu ni
Na most of the time pia moja kati ya changamoto ambayo mimi huwa na mwangaliaga akienda hivi hiyo
kurudi kidogo ni changamoto.
Na ndo maana unaona kwa nini mimi nimependekeza yeye na Willow, kwa sababu Saliba sio mtu ambaye anapenda kufanya movement.
Willow anasubirigi. Yes.
Yeye ni mtu ana stick kwenye eneo, tusubiri tufanye kazi. Na ndo maana
Lazima kuwage na center back mmoja ambaye anafanya movement za kusogea angalau kwenye mduara katikati pale akiwa na mpira.
na
ambapo pia Konate anafanya hivyo, si ndio?
Anafanya, lakini Konate ukifuatilia kidogo ni mzito zaidi kuliko Upamecano.
mimi ambacho kinanipa wakati mgumu wa kuamini Konate, likishakuja swala tayari sasa unaweza kuidrive team kutoka hapa kwenda kule. Vision yako ya kupasia iko vipi? Unaweza kuweka pasi kwenye space ambayo itakuwa ina madhara? Kwangu mimi Upamecano ni bora kuliko Konate kwenye hilo eneo.
Ni kweli. Konate.
Kwa hiyo kwenye issue ya kudefend wanaweza wakapea tu yeye na Willow vizuri tu. Lakini kwenye issue sasa tumeshaisogeza timu, tunahitaji pasi moja tu ya kuvunja mistari miwili. Nani anaweza kupiga kutokea huku chini? Upamecano anaweza kupiga chini, anaweza kupiga juu.
Dayo.
Hapa sasa ndo faida unaanza kuiona kwa kina Mbappe, unaanza kuiona kwa kina Olise, ikitokea JPM ndo ameanza juu pale. Moja kati ya faida ambayo naiona ni hiyo, lakini wana kazi ya ziada pia ya kufanya kwa sababu kuna mtu anaitwa Iliman Ndiaye.
Mvunja viuno.
Yule anakupika asubuhi jioni na yani anavyotaka yeye
Kuna Pape Gueye, Idrissa Gana Gueye. Unajua Pape Gueye alikuwa na performance nzuri sana kwenye AFCON na alitengeneza ile legacy, lakini pia hata ukiangalia ma fullback wao waliokuwa nao kina Malik,
kwenye AFCON.
Ya Haji Malik Diouf.
yani wachezaji wanayo experience waliokuwa nayo na wengi wamekuwa wakicheza kwenye hizo ligi ambazo zinafanya wao kuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini ubora wa Ufaransa leo, ubora ambao wako nao, unajua tunasema kweli Senegal wana wachezaji ambao wana ubora, si ndio? Na wanaweza kuiamua mechi. Lakini hawa watu wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua mechi kwa miguu yao. Nafikiri tunafahamu sasa hivi Olise yuko kwenye moto zaidi. Mbappe sio story tena ya kufunga. Desire Doue ukiamua acheze kwenye ule upande, Ousmane Dembele ni watu ambao wanaweza kukupa. Hapo kwenye eneo la midfield bado N'Golo Kante anaweza akacheza, na Manu Kone yuko pale, you understand? Au kina Rabiot wako. Kwa hiyo itategemea na mwalimu yeye atataka kuitengeneza timu yake kwa namna gani. Mimi naweza nikakwambia Ufaransa ni moja kati ya timu ambayo mimi naamini imetimia. Kwa sababu mtu atakwambia sijui ma center back waliopo, jamani, quality ya Saliba, Upamecano na Ibra ni quality ambayo au ni maturity au
Kuna Maxence Lacroix pia yule ambaye anacheza Crystal Palace.
Yeah, Crystal Palace.
unanielewa? Kwa hiyo wachezaji wako nao, Kounde naye yuko anacheza huko pembeni, unanielewa? Kwa hiyo timu ambayo inaweza kwenda kubatu na mtu yote. Alafu kitu kingine Rich, au ni watu ambao 2018 wamecheza finali wakashinda World Cup. 2022 kuonyesha kwamba 2008 hawakubahatisha, wamerudi tena wakafika finali. Tunafahamu kilichotokea finali. Argentina akawa bingwa, si ndio? Kwa hiyo ile tu consistency ya kukuonyesha kwamba kutoka 2018, 22, this time 2026 bado wapo. Mimi na warate kama moja kati ya timu bora na tishio zaidi kwenye michuano.
Kwenye eneo la fullback Evans unapangaje kwa mfano ukikuwa kocha? Kwa upande wa France.
Mimi mbavu ya kulia Malo Gusto.
Vipi kuhusiana na Kunde?
Mbavu ya kulia Malo Gusto.
Kushoto kuna Lucas Digne, kuna Hernandez hapo.
Atacheza Hernandez.
Wako wawili.
Nacheza na Theo.
Theo Hernandez, lakini mimi huku nitaondoka na Jules Kounde.
Yes.
Jules Kounde.
Yeah.
Okay.
Mimi Kunde atanisamehe.
Anacheza.
Unajua Kunde ni mzuri kwenye kukaba sana eh?
Kunde atanisamehe.
Hatafanya move. Subiri tuone. Lakini Senegal leo wana kitu ambacho wanataka kutupa. Sijui ni kitu gani, lakini naona kama kuna kitu wanataka kutupa. Alfajiri sasa Evans, kuna bonge la mechi pia saa 10 hiyo. Argentina versus Algeria. Wanasema tournament haijaanza mpaka Argentina ingie uwanjani.
Nani anasema hivyo?
Nimeona watu wengi sana wanasema kama Argentina hajacheza bado.
So si tournament ni kama bado imezubaa, alafu anafuata Cristiano Ronaldo baadaye.
Watu mambo ya kujiamulia mambo haya.
Wanasema lakini au sio watu wenye busara. Maana sasa nilikwambia yule ni mtu mwenye busara alinicheki.
Au na ai, afu kweli unajua, nikwambie kitu. Kweli jana bibi alikuwa ananiambia, yeye ni shabiki wa Ureno. Alikuwa ananiambia kwamba World Cup haijaanza mpaka Ureno tucheze.
Of course, kwa sababu hapo kuna Messi na Ronaldo, lazima tournament ianzie kwa hawa majamaa. Lakini Algeria nayo,
Na unajua umenikumbusha kitu.
kwa sababu timu za msimu huu, timu za Afrika nazo zinaonekana zina balaa. Argentina wanatakiwa kuwa makini kidogo kwa Algeria, eh?
Of course, kwa sababu gani? Wachezaji wengi sasa hivi ni kama hawataki kuonyesha unyonge kwenye hizi tournament. Yaani unachokitarajia wewe unakutana na kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo tunazidi kujitambua, timu nyingi kutoka Afrika tunaona kwamba upo uwezo wa kwenda kukompete nao watu. Na hata pia ukiangalia kwenye kikosi cha Algeria wapo wachezaji wengi ambao wanacheza nje. Siku moja nilimwandika huyu Maza. Nafikiri unamfahamu vizuri Kiza.
Ibrahim Maza.
Yes, moja kati ya watu ambao umekuwa ukiwafuatilia zaidi sana kwenye AFCON iliyopita pia. Kwa hiyo kikosi wako nacho cha kwenda kucompete. Tunamheshimu Argentina kwa kikosi ambacho yuko nacho, na moja kati ya timu ambayo ni inawafia timu ni pamoja na Argentina. Wakiingia uwanjani huwa hachezi ile kama walivyokuwa wanacheza, huo bisho hawana.
Yaani hawana ubisho.
Yaani wao wanaenda kukuonyesha kwamba ni kwa sababu gani wako pale. Messi yuko pale, kiongozi ambaye anawaonyesha kwa vitendo kwamba nini natakiwa kufanya. Unajua energy pia yeye yuko nayo pia kuweza kufanya kitu na vitu vikatokea. Kwa hiyo ni mechi ngumu bado, na ukiweka kwenye mzani Argentina anaingia kama favorite. Kwanza ni bingwa mtetezi, lakini pia quality ya wachezaji ambao wako nayo ni kubwa ukikompea na Algeria. Lakini kama kawaida ushindani watarajie kukutana nao kwa sababu wachezaji ambao wakwenda kuonyesha ushindani kwa upande wa Algeria wako nao pia.
Of course. Algeria wana watu jamani.
Yani sio mechi tu ambayo Argentina anaweza akaingia pale akachukua alama tatu, akasubiri mechi inayofuata.
Yeah, yani ukiangalia kwa mfano wana wachezaji wengi sana ambao wanacheza Europe na wanafanya vizuri. Rami Bensebaini, kuna yule goalkeeper anaitwa Lucas Zidane, kuna Raya Ainouri, kuna Haji Musa, kuna Ibrahim Maza, kuna Amin Gouiri. Hivi Riyad Mahrez anaitwa?
Sijaona. Ngoja nimuangalie hapa kwanza.
Kijiji kikosi wazee bwana.
Mahrez nahisi atakuwa.
Mkumbushe atakuwa yupo.
Je, naangalia squad.
Msasa atakuwa yupo.
Yupo, yes. Yupo.
Hawezi kukosekana kuwepo.
Yeah, so wachezaji wapo wengi sana hapo. Mohamed Amoura, unamkumbuka Amoura, eh?
Au ni wacheze
Alifanya watu walie. Sema natamani kumuona sana Haji Musa.
Haji Musa kijana anacheza Feyenoord nchini Uholanzi.
Yes. Fundi sana.
Kuna timu moja ya Premier League nimeona inahusishwa naye.
Yeah.
Sijajua ni timu gani, nimesahau hapa katikati, lakini ni moja kati ya vijana ambao nao pia wana uwezo mkubwa sana. Yule jamaa aliyowaliza wa Kongo anaitwa nani?
dakika za mwisho ule pitia
Sio kanaitwa nani kale kajamaa.
Ya mua kweli kweli.
jina.
Ngoja nimwangalie hapa.
Lakini Argentina tuwe makini sana. Japokuwa bado ninaamini moment chache tu zitaamua hii mechi. Miguu ya Messi hii kutuangusha hata siku moja. Tutapiga pasi moja tu hiyo ambayo inaenda kuharibu mifumo yote ya Neva.
Bwana, kuna mtu mmoja kanitumia message hapa. Mi wakati najaribu kuelezea nilikuwa nasema kwamba kwangu mimi France ni moja kati ya timu ambazo ni favorite kwenye hii tournament. Kabla sijaendelea na message, kuna mtu anapinga hapa kati yetu.
Kwa bingwa. Yaani tu
Yaani ni favorite, moja kati ya timu ambazo zina possibility ya kwenda kuwa mabingwa.
of course, nani ambaye
Bana.
Sasa huyu anatuuliza hivi mnavyosema France ndio favorite kwenye hii World Cup kwa midfield ipi yani?
atapinga tu?
Maana walicheza na Spain kwenye nusu finali ya conference tukawapiga 5-1 baada ya Spain kwa bench akina Pedri, Nico na wakarudisha 5 zikafika 4 sijui.
Ilikuwa 5-3 nafikiri. 5-4 ilikuwa.
Sasa
Sasa unaona hiyo mechi ilikuwa ina ushindani kabisa.
kwanza huyu
5-4 sio kusema kwamba ni total dominance.
kuna siku kulikuwa na mjadala hapa.
Manake Spain, hata Spain wenyewe wako limited kwenye eneo la ushambuliaji
Definitely. Alafu tukisema kwamba Ufaransa ni favorite, hatukukatazi wewe kuona kwamba na timu nyingine, kuna timu nyingine ambayo unahisi kwamba ni favorite.
kuliko France. Na kwa nini usimweke France kama favorite kama timu, kwa sababu ndio timu ambayo imefika finali ya
Kwanza imetoka kuchukua ubingwa. Sawa?
No, ilitoka kuchukua ubingwa afu sasa ikafika finali na bado imeingia tena na ina wachezaji wengi bora ambao wanacheza tena, wengine sasa hivi wanagombea tuzo za Ballon d'Or.
Finali ndio. Alafu anahoji kuhusiana na kiungo.
Viungo wanao, lakini sio viungo hawa ambao wanatarajia kwamba watakuwa kama Wahispania. Yaani kwa mfano tumuone mchezaji mithili ya Pedri, no?
Sasa viungo wote hawezi kuwa kama Wahispania. Tunaangalia mwalimu anaitengenezaje timu yake kwa ajili ya kupata ubingwa.
Sasa kama yeye huenda labda yeye anaenjoy kuona kinachofanyika na timu ya taifa ya Spain.
Yes, na hata Argentina kwa mfano kwa sasa hivi tukizungumzia kwenye
Kwanza hapa kaongea kishabiki hapa. Unaona akahitaji Hispania pia.
So unaona kwamba yeye anaenjoy kuona kinachofanyika na national team ya Spain.
Bana, asante sana Melina Saidi, asante sana Bibat Hamis, asante sana Nixon Noah, unasema game zote za leo ni kuangalia, tutalala asubuhi. Asante sana Jaffe Steven, asante sana Aisha Mwanyilo, Ayub Zuberi, Wiz Willy, Roland Mcharo.
Melina yupo?
Sasa unaniuliza mimi tena.
Yani hapo kwenye hizo comment ambazo umesoma naye yupo.
Sasa kwani nitasoma mtu ambaye hayupo?
Nampenda sana Melina.
Jana umetoka tu kusema hapa amepiga nje.
Yani kwa kachalanga moyo wangu, lakini nampenda hivyo hivyo. Sasa
Unajua ni mchambuzi wa kwanza kuweka wazi hisia zako kwenye microphone, eh?
kwa sababu nimenyooka.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.